Viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wanataka serikali kupitia sekta husika kuharakisha uchunguzi na kubaini kinachosababisha visa vya mauaji ya wanawake nchini. Viongozi hao sasa wanataka kuchukuliwa hatua kali za kisheria wanaohusika. Aidha, wametaka viongozi nchini kupigania maslahi ya Wakenya hasa bima ya afya yenye utata SHA badala ya kujihusisha na siasa za mapema.
Life is sacred and life must be respected and protected. Ni jukumu letu kama kanisa, tunauliza serikali yetu, vitengo vya usalama kwamba vifanye uchunguzi, vichunguze ni akina nani hawa ambao wanalenga watoto wetu wasichana na kuwaangamiza maisha yao. Wanakomesha nyota zao, wanaacha familia zao na machungu, wanaacha familia zao zikiwa tortured, zikiwa traumatized. Kwa hivyo tunauliza serikali na viongozi wetu kwa ujumla na kanisa lote katika taifa letu la Kenya kwamba jambo hili ni la kishetani, tunahitaji kuingia katika maombi, tuliombee, na pia serikali na vitengo vyote vya uchunguzi, polisi, DCI wafanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu watu wana simu, mtu hawezi kupotea tu. Kuna pia hii tabia ambayo imeinuka ya abduction. Sisi tunasema kwamba taifa letu ni taifa huru, ni taifa ambalo linazingatia demokrasia. Tunaomba kwamba serikali iachilie ama itafute wale wapendwa ambao wamepotea, zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, tafadhali tunaomba serikali wasaidie waweze kupata watu wao. Pia kama kanisa sisi tunasema kwamba tunauliza viongozi wetu waangalie maslahi ya Wakenya, waangalie maslahi ya Wakenya. Kenyans are suffering, Kenyans wanapitia katika hali ngumu. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba serikali iweke mikakati na iweke policies ambazo zinasaidia mwananchi. Haswa tunaona kwamba hii transition ya kutoka NHIF mpaka SHA limeleta tatizo kubwa. Watu wanahangaika, watu wanateseka, hawajui waende wapi. Kwa hivyo tunauliza serikali, it has the mandate ya kupeana mwongozo ama directive to hospitals, iwe hospitals za kiserikali, iwe hospitals za kibinafsi, kwamba mgonjwa anapopelekwa pale asikose kuhudumiwa, kwa sababu wananchi wako wanaumia, wengine wanakufia katika laini, wanakosa, hawajui waende wapi, wanatoka wapi, waende wapi. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba through the Ministry of Health, is a high time we ask the Minister for Health, please give a directive.